Wa mimma jaa bihi kathiru, na miongoni mwa yale aliyokuja nayo yeye ni mengi. Mimi nililete moja ambalo linaweza likawa ni manufaa, ni dira kwa maisha yetu. Katika maisha unapoishi, jitahidi kuwa na siri ya mafanikio yako. Narudia, katika maisha ya haya duniani tunayoishi, jitahidi, ikiwa kuna ugumu, jilazimishe kuwa na siri dhidi ya mafanikio yako unayoyapata. Usipende kuweka wazi mafanikio yako kwa kila aliyekuwa mbele yako. Kufanya hivyo ni hatari na unaweza ukadhurika. Nayesema haya kwa kuyanukuu maneno ya bwana mkubwa tuliyomkusanyikia hapa, sanadi ya Abu Huraira, kwa jina lake hii ni kunya aliyopewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina lake kabisa ni Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi. Huyu bwana aslama fi sanati sabiati lilhijra, alisilimu mwaka wa 7 tangu Mtume kuhama Maka kuhamia Madina. Ameishi na mtukufu wa daraja ndani ya miaka 3 tu, lakini mtukufu wa daraja anakufa, anamwacha Abdullahi ibn Sakhar ad-Dausi akiwa amehifadhi hadithi kutoka kwa bwana mkubwa tuliomkusanyikia hapa 5734, akawazidi maswahaba wote waliomtangulia. Mmoja katika masiku mtukufu wa daraja akiwa katika darsa alisikikwa akisema maneno, na mimi ndiyo nakuwa ujumbe wangu leo. Sanadi ya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, Abu Hurairah anasema nimepatapo kumsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema, istainu ala injahi hawaijikum biliktimani fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun. Mtukufu wa daraja ameacha ujumbe, sisi tuushike ili tuweze kufanikiwa katika majambo yetu. Mmoja katika maneno aliyasema kwamba takeni msaada enye watu wa kufanikiwa majambo yenu kwa kuwa na kitu kinachoitwa siri. Kwa sababu gani? Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kwa sababu kila aliyeruzukiwa na Mwenyezi Mungu neema ni mwenye mahasidi wengi. Usipende kuweka wazi mafanikio yako. Usipende kuweka wazi mafanikio yako kwa kila aliyekuzunguka. Kufanya hivyo ni hatari na utaharibikiwa. Angalia, ukitaka kujua ili uweze kufanikiwa unatakiwa uwe na siri dhidi ya mafanikio yako. Mwangalie mzee Yakubu alichomwambia mwanaye pale Yusuf. Alipomwambia tu, qala Yusufu li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba. Changwanu kaukaba hapo ni tamyizu baada aladadi. Inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidina. Ona maelekezo ya mzee alivyokuja. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Hawa ni ndugu zake. Mzee Yakubu anamwambia Yusufu, hicho ulichokiona ni ni'matun min ni'amillah, usithubutu kuambia ndugu zako, watakudhuru. Vipi wewe unaweza mafanikio yako uliopewa na Mwenyezi Mungu ukamhadithia kila mmoja aliyokuwa mbele yako? Kufanya hivyo ni hatari.
Kuna watu wanakabuli shekhe, wakijua mafanikio yako wewe, au wanakabuli shekhe, wanaenda dukani wanaagiza buni, chumvi ya mawe, sindano, ndimu, viwembe, unakaliwa chini, watajwa wewe na mafanikio yako kesho. Sia wako. Si kila mafanikio unayoyapata unatakiwa kuyaweka wazi kwa waliokuwa mbele yako. Chagua mtu wa kumwambia mafanikio yako, sio kila mtu. Kuna baadhi ya mafanikio unatakiwa ujue wewe tu, kama umeoa na mkeo kwishi. Kuna baadhi ya mafanikio mengine unatakiwa ujue wewe, mkeo na baba yako kwishi. Yaani unateua, si kila mtu aliyekuwa mbele yako. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie mafanikio yetu tuliyokuwa nayo yawe ni siri yetu, tusiweze kuzimwaga mbele ya watu inshallah. Abu Tayyib, niseme maneno haya nikae chini. Yeye ni alimu ulamai fil adabi lughati al-arabia. Yeye Abu Tayyib anasema innal ladhina tarawna ikhwanakum yashfi ghalilu sudurihim an tasna'u, hakika ya wale mnaowahesabu nyinyi na kuwadhania kwamba huyu ni nini, ukamfungukia mambo yako yote ya kimafanikio. Unapomwambia mafanikio yako unamuingiza katika maradhi makubwa. Maradhi yale yatapona kwa kuharibikiwa kwako wewe na mambo yako. Si ya wako. Si kila mafanikio unayoyapata unatakiwa kumwambia aliyekuwa mbele yako. Kufanya hivyo ni hatari. Wallahu waliyyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.